We are going to pronounce OUGH sound words. Tunaenda kutamka maneno ya OUGH. Kwa nini tumeamua kuandaa video hii? Kwa sababu haya maneno yote ni OUGH. Tulitegemea kwamba to be pronounced the same, but most of the words of OUGH words are pronounced differently. That's why tumeandaa video kwa ajili ya kurahisisha namna ya kutamka haya maneno. Yaani haya maneno kwa kifupi yanashangaza. Tuangalie the first word. The first word is pronounced as cough. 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 That is cough. Second word. Tough. Tough. In Swahili tukisema tough maana yake ni kitu ambacho ni kigumu. Tough. Okay, the third word, enough. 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 Kwa Kiswahili enough maana yake ya kutosha. Kutosha. Enough. Though. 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 Though, ingawa. Rough. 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 Ovyo ovyo. Yaani tukisema rough tunamaanisha ovyo ovyo. No, rough. Bought. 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 Past tense of buy. Bought. I bought a mango yesterday. I bought a mango yesterday. Dough. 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 Dough in Swahili manake unga. Dough. Ought. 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 Ought manake paswa. Kwa ought na should manake the same. You should study hard. You should study hard. You ought to study hard. You ought to study hard. Unapaswa kusoma kwa juhudi. Through. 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 Through manake kupitia. Through the door. Through the door. Through the window. Through the window. The last one. Plow. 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 Plow manake kama jembe la kukokota. In Swahili plow. Sawa mpenzi msikilizaji au mtazamaji, kama unavyoona hapa haya maneno japokuwa yote ni OUGH, lakini hapa O cough hapa inatamkwa kama A, af hapa inatamkwa kama A, af, E O, do, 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 E A. Hii ni boat, boat, E O, E O. Kwa hiyo maneno yote ni OUGH, lakini pronunciation hapa plow, au, through, out, out. Kwa hiyo unaona namna gani yanapotamkwa tofauti tofauti. Kwa hiyo video hii imeandaliwa na Mwalimu Chollo Master. Napatikana kwa namba za simu 0712048782 kwa WhatsApp. Tunafundisha online kuanzia englishcourse online, WhatsApp na wale wa kulisiti kuanzia form 1 hadi form 6. Nafundisha kwa masomo ya history, geography, English, civics, literature.
Literature and history, yote tunafundisha pamoja na Kiswahili. Vile vile tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, social networks, mfano YouTube, pale natumia jina la Teacher Chollo Master, na TikTok unatumia jina la Teacher Chollo Master, na Facebook unatumia jina la Nasolo Chollo. Unaweza ukanitafuta pale Nasolo Chollo double L. Kwa ajili ya ufundishaji zaidi wa vitu vizuri kama hivi. Hata kama una mwanao, ndugu yako, unaweza ukamwambia akakutafuta. Nadhani hapo tumemaliza. Thank you.